Moja kwenye somo letu la leo. Haleluya. Somo letu la leo, andika: Mungu huwatia nguvu waliochoka. Kwa wale waliochelewa, kwa nini nasisitiza tena kuhubiri somo lile lile? Limehubiriwa asubuhi. Mungu huwatia nguvu waliochoka. Hali ya kuchoka ni hali ya mwanadamu. Kila mwanadamu kaumbiwa, kuna kipindi atachoka. Na Mungu anajua kabisa ndani ya mwanadamu kuna moyo wa kukata tamaa. Kuchoka ni hali ya kukata tamaa, kutoendelea mbele, kuhisi kwamba hauna nguvu tena. Kuchoka ni kuondokewa na hali ya shauku uliyokuwa nayo kwanza. Kama ulikuwa unafanya kitu, shauku ile inaondoka, maana yake umechoka. Ulikuwa unafanya jambo, unakata tamaa, shauku ya kulitenda inaisha, maana yake ndipo umechoka. Na Mungu huwa anapenda kuwatia nguvu waliochoka. Ndio maana kwenye neno lake katika Isaya 40 mstari wa 31, ukianzia 29 mpaka 31, nitasoma pale 31 tu ili uone. Isaya 40 mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu kafika hapo haraka.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Isaya 40 mstari wa 31.
Amen.
Biblia inasema, bali wao wamngojao Bwana,
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu
watapanda juu, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Mungu anaongea juu ya habari ya watu wanaomngoja Bwana. Anasema hawatachoka hawa. Maana